Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari zilizoweza kujiri siku hii ya leo, ikiwa ni Januari 27 ya mwaka 2023. Kikosi cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba kimeshaanza mazoezi kujiandaa na msimu huu ambapo ligi ya NBC Premier League iliweza kupumzika kwa siku kadhaa kupisha michuano ya AFCON na kuendelea kwa kombe la Mapinduzi. Kikosi cha Simba kimeanza mazoezi na kujiandaa kujiweka sawa kurudi kwa ligi hiyo, na mchezo unaofuata kwenye kikosi hiko cha Simba wataenda kucheza dhidi ya Eagle michuano ya Azam Sports Federation ambayo siku za hivi karibuni Simba wataenda kucheza mchezo wao wa kwanza kwenye kombe hilo la Azam Sports Federation. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama unavyokitazama hapo, wakiwa wanafanya mazoezi kujiweka sawa na kujiandaa kwa michuano mbalimbali yanayowakabili, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, michuano ya Azam Sports Federation pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tangu pale alipojiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, Fred Michael Koublan ambaye ni raia wa Ivory Coast akitokea pale nchini Zambia kwenye klabu ya Eagles kutoka pale nchini Zambia. Mchezaji bora kwelikweli, anaonekana bora katika uwanja wa mazoezi, na leo kama unavyomtazama ubora na performance ambayo aliyoweza kuionyesha katika kiwanja cha mazoezi kutoka hapa Bunju Mo Simba Arena, kiukweli kimeweza kumfurahisha kocha Abdelhak Benchikha kutokana na ubora aliyoweza kuuonesha katika uwanja wa mazoezi. Na kama unavyomtazama kocha Abdelhak Benchikha ameweza kumpa mazoezi ya kipekee ambayo mazoezi hayo yataendelea kumuongeza kwa ubora katika hatua hiyo ya ufungaji kwenye kikosi hiko cha Simba. Kocha Abdelhak Benchikha amemwambia Fredi Michael kwa maana kwamba yeye anachokihitaji kwenye kikosi hiko cha Simba ni kuto kupoteza nafasi za magoli pale ambapo atakapoweza kupata nafasi hizo katika magoli michuano mbalimbali hapa nchini Tanzania. Fredi amemwahidi kocha Abdelhak Benchikha, mimi ni mshambuliaji bora kwelikweli, naweza nikafanya makubwa sana kwenye kikosi hiki cha Simba, na imani naomba uniamini na uendelee kunipa nafasi kwenye kikosi hiko cha Simba. Kocha Abdelhak Benchikha amefurahishwa na mazungumzo kati ya Fredi Michael, mshambuliaji mpya ambao Simba wameweza kumsajili dirisha dogo la usajili lililoweza kutamatika siku za hivi karibuni. Kocha Benchikha amemwambia kwamba nachokihitaji mimi kwenye kikosi hiki cha Simba ni upatikanaji wa magoli mengi kweli kweli. Naona sasa naitaka kwenda kuitengeneza Simba iliyokuwa bora zaidi, na naomba uende kunidhihirishia na kuonesha ubora ulioweza kuwa nao. Fredi Michael amemwambia kocha Abdelhak Benchikha katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena. Amemwambia kwamba mimi ni mfungaji bora, naweza nikafanya makubwa kwenye kikosi hiko cha Simba. Ligi ya Zambia na ligi ya hapa Tanzania bara ni ligi mbili tofauti. Huko nilipotoka wanajua nini kile ambacho nilichoweza kukifanya katika mechi takriban ya mechi 19, yeye ameweza kufunga magoli 14, na miongoni mwa michezo hiyo 19 Fredi Michael aliweza kukaa nje ya benchi mchezo mmoja. Tafsiri hiyo, Fredi Michael ameweza kucheza michezo 18 na katika michezo 18 magoli 14 akiweza kuipatia klabu yake ya Eagles, lakini mbali na hapo kutoa nafasi ama pasi, asisti na kuweza kuchangia mnamo wa magoli 4. Tafsiri yake Fredi ameweza kuhusishwa na magoli 18 ambapo timu yake ya Eagles imeweza kuipatia katika ligi hiyo hapo nchini Zambia. Michezo takriban michezo 18, Fredi Michael amehusishwa na magoli 18. Huu ni ubora aliyokuwa nao Fredi. Mabeki wa nchi ya hapo Zambia Wanajua nini ambacho alichokuwa akikifanya katika mashindano ya pale nchini Zambia. Kitu ambacho alichomwambia kocha Abdelhak Benchikha, mimi ni mchezaji mzuri, lakini siwezi kutimiza uzuri niliokuwa nao katika uwanja wa mashindano pasi na wewe kunipa nafasi na kuniamini, kunipa nafasi endelevu na kuniamini kile ambacho nitakachoweza kupewa na kwenda kuitimiza kazi hiyo. Mbali na kunipa nafasi kwa kikosi hiki cha Simba, kocha Abdelhak Benchikha ameweza kuwaomba mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania waendelee kumwamini, waendelee kumpa sapoti ya kumshangilia na kumwamini kwa ubora aliyokuwa nao. Fredi ameweza kuwaahidi mashabiki wa Simba, endapo nitahitaji ushirikiano uliokuwa bora zaidi, nami nitatoa kile nilichokuwa nacho. Hakika mimi ni mchezaji wa kisasa na uwezo wa kufanya makubwa sana pale ambapo nitakapoweza kuipata nafasi kwenye kikosi hiki cha Simba. Kocha Abdelhak Benchikha amemwambia Fredi Michael, kwa sasa tunaelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mwezi wa pili Simba wataenda kuitupa karata yao. Kati ya michezo waliocheza ni mchezo wa pili kutoka mwisho ambapo wataenda kwa vaa ASEC Mimosas pale Ivory Coast, na baada ya hapo Simba watakuja kucheza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao Simba wataenda kuweka tamati kuelekea katika hatua inayofuata 16 bora ama mchuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Simba amesema kwamba Simba ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika, nami nakiri kusema kwamba nimekuja kuipa heshima klabu hiyo ya Simba. Hakika mimi nitafanya makubwa kama ilivyokuwa ukubwa wa klabu hiyo ya Simba. Najua Simba kwa nafasi waliokuwa nayo michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mimi nitakuja kuipa nafasi Simba na nitakuja kufanya kazi iliyokuwa bora zaidi. Hali ya hewa ya hapa nchini Tanzania na pale nchini Zambia hazipishani sana. Hakika kama vile niko nyumbani Zambia na kama vile nipo nchini kwetu Ivory Coast. Kocha kiukweli Benchikha amefurahi sana kwa ubora na uhodari alioweza kuonesha Fredi Michael katika uwanja wa mazoezi. Michael amesema kwamba nahitaji sapoti ya mashabiki na kuendelea kuniamini, kunipa nafasi endelevu kwenye kikosi hiko cha Simba. Kocha Abdelhak Benchikha amwambia bwana Fredi Michael, ubora ulioweza kunionyesha katika uwanja wa mazoezi, hakika nami nitakupa nafasi iliyokuwa bora zaidi. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, unaweza ukatufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini bila shaka tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz ama subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili kuweza kufurahishwa na ubora wa channel yetu na kupata update mbalimbali na notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari. Hii ni Ink Media na hii ni Sports Update ya Ink Media.